Katika KUTV.
Naam, ni siku nyingine ali tena tunapojifunga vikobwe kupiga makafi na makasia ya mawimbi ya lugha kwenye KUTV. Nakukaribisha tubanane sako kwa bako na kupachana kama pakacha la nyanya, wanavyosema Waswahili, udugu wa nazi hukutania chongoni. Nakukaribisha kwa moyo mkunjufu na vilevile mlahaka. Leo hii tunajibu maswali ambayo umekuwa mkiuliza, na leo hii asubuhi nimekuwa nikitazama ukurasa wetu wa KUTV mawimbi ya lugha. Maswali yapo mengi sana, kwa hivyo leo hii tunaweka paruanja na itakuwa ni kama mdahalo mpevu. Na ili kufanikisha haya, ninao walimu ambao wamekwisha jaajaa studioni kama pishi la ubwabwa, ama niseme siafu wanaenda kuhemera ikiwa si tayari kama mbwa msasi. Awali ya yote, naitwa Kaka Okello Kevin. Walimu unasema karibuni studioni.
Asante sana.
Naam.
Asante sana.
Nikianza nawe mwalimu Mzalendo, naomba ujitambulishe, na wewe si mgeni, wewe watazamaji wamekuzoea.
Mimi ni Mzalendo Tom Kimbaraza, mwalimu wa somo la Kiswahili katika shule ya wavulana ya Alliance. Karibu sana tuelimishane.
Naam, mwalimu Jasper.
Jina langu ni Mwalimu Jasper, mwalimu wa Kiswahili na Historia. Shule ambayo nafunza ni shule inaitwa Mtungoni kule Athi River. Karibuni katika kipindi cha leo.
Naam, Bimua.
Hamjambo watazamaji, kwa majina ni Bimua, shule ya upili Alliance, nafundisha Kiswahili na jiografia.
Naam.
Karibuni.
Naam. Sasa walimu, kwenye laini ya rafa na vile vile ukurasa wetu wa Facebook, maswali yamekuwa yakimiminika kila siku, na hadi leo asubuhi nimekuwa nikipitia maswali. Na sasa mdahalo ambao ningependa tuanze nao leo ni kwamba je, mwanamke huolewa ama huoleka?
Huoleka.
Lazima aolewe na bwanake kwa sababu yeye ndo mwenye nyumba na pia kuna mahari italipwa.
Mwanamke huolewa.
Mwanamke huolewa na bwanake, na katika ile hali ya kuwa ameolewa, anakuwa ameoleka.
Katika mila za Kiafrika wanawake huolewa.
Naam.
Pale ambapo mume anamchukua binti fulani kisha anaanza kuishi naye. Lakini iwapo tuseme kwa mfano mwanamke ndiye ameweza kumchukua bwana fulani, labda amemchukua rafiki yangu bwana Jasper, ameenda kuishi huko kwake, basi atakuwa ameoa.
Jasper. Naam. Jasper amekataa. Naam.
Basi yule mwanamke atakuwa ameoa Jasper.
Naam.
Jasper atakuwa ameoleka na ule mwanamke.
Mwalimu Jasper, nimeona ukitikisa kichwa kukataa.
Ilikuwa ni mfano.
Naam.
Jambo la kwanza nikiangalia kitenzi ameolewa kipo katika hali ya kutendwa, alafu oleka kipo katika hali ya kutendeka.
Naam. Naam.
Na katika hali ya kutendeka kuna dhana mbili ambazo hujitokeza. Dhana ya kwanza ni kitendo kufanyika bila mtu fulani kusababisha. Kwa mfano ukisema meza hii imevunjika, hapo haurejelei yule mtu ambaye alitenda kitendo hicho.
Naam.
Ni ile hali ya kutendeka bila mtu fulani kuhusika. Jambo kutokea hatimaye, yaani baada ya mambo mengi jambo fulani limefanyika hatimaye, kauli ya kutendeka.
Naam.
Kwa mfano nikisema Zuena ameoleka, itakuwa sahihi nikirejelea kwamba hatimaye ameoleka.
Naam. Naam. Naam.
Ni sahihi kusema
Na mwalimu, unapotumia ile neno hatimaye, kuna utata pale. Huenda wanaume wamejaribu wakawa wameshindwa, sasa hatimaye, ama unamaanisha nini?
naam, namaanisha hapo sasa, yaani hatimaye, finally kwa Kiingereza.
Naam. Naam. Kwamba wanaume wamejaribu lakini sasa dakika ya mwisho pakatokea mmoja mwenye ushawishi.
Sasa pakatokea mmoja yenye ushawishi ameoleka sasa.
Kwa hivyo hapo Zuena ameoleka. Naam.
Na pia nikisema Zuena ameolewa sitakuwa kwamba nimekosea, pia itakuwa sahihi.
Naam. Naam. Naam.
Naam, kwa hivyo yote mawili, lakini oleka itakuwa kwa muktadha wa hatimaye.
Naam. Naam. Bimua, je, tutasema umeolewa ama umeoleka ama utaolewa ama utaoleka?
Nitasema kana kwamba ndugu Mzalendo na vile vile pia Jasper washamaliza yote ambayo alikuwa anazungumzia katika kauli zote hizo mbili. Kuoleka ni ile hali ya mwishowe fulani amepata mume, ameoleka, sivyo? Na kuolewa ni ile hali, ni kwa sababu vile tumesema Mwafrika ama mila na desturi za Mwafrika ni kana kwamba mwanamke huwa yuolewa ni kwa sababu mwanamume ndiye hutekeleza majukumu ya kimsingi pale nyumbani. Hivyo basi tunasema mwanamke ameolewa.
Na pia ningesema kana kwamba hata kama mwanamume ameenda kukaa na mwanamke, ndio huenda ama haimaanishi kana kwamba yule mwanamke ndiye ambaye yuwapeana kila kitu ama yuwatosheleza mahitaji ya kimsingi pale nyumbani. Huenda tu ni maafikiano. Ndiyo kimila ama kidesturi za Kiafrika ni kana kwamba mwanamke huolewa, lakini kule mwanamume kwenda pale haimaanishi kana kwamba yeye ameolewa. Naona kana kwamba huenda tu ameoa tu, lakini ama ndiyo ameoa na mwanamke ameolewa, lakini ameenda tu kuishi pale.
Sasa Bimua, sasa nikiwa nataka kukurejelea wewe, nitumie kitenzi kipi?
Naam.
Umeolewa ama umeoleka, ama utaolewa ama utaoleka?
Nimeolewa. Nimeolewa.
Yupo mtazamaji mmoja aliyetuma arafa akaomba tafsiri ya sentensi we are married. Tukitafsiri itakuwaje? We are married.
Tumeoana. Kwa maoni yangu hapa tu.
We are married, tafsiri ya we are married itakuwaje?
Tumeoana.
Mwalimu Jasper,
Lazima uangalie utamaduni wa lugha husika. Kuwa kuna ile inaitwa lugha chanzi na lugha lengwa, ama ile ambayo inapokea msamiati. Kwa hivyo tukisema tumeoana,
kidogo unadunishwa kwamba unakuwa unakaliwa.
ukiangalia utamaduni wa Mswahili, hapa sasa tunazungumzia utamaduni wa Mwafrika.
Naam. Naam.
Mwanaume hawezi akaolewa na mwanamke.
Naam. Kwa hivyo unakinzana na mwalimu Baraza
Kwa hivyo nitakuwa nimekinzana, siwezi nikasema kuwa tumeoana.
kwamba tumeoana kwa sababu umemleta kwako.
Kwa kutegemea kigezo cha utamaduni. Kama ninamtafsiria Mwingereza nitasema mmeoana.
Naam.
Lakini kwa Mwafrika ule utamaduni hauruhusu mimi kusema tumeoana.
Naam. Naam. Sasa wewe utasemaje endapo utatafsiri?
Maoni yangu. Nitasema nimemuoa Maria.
Naam.
Naam.
Naam. Bimua, mtazamo wako ni upi we are married katika Kiswahili?
Kama vile ambavyo Jasper alivyosema ni kwamba Kiswahili asili yake ni haswa Kibantu, na tukirejelea vile ambavyo Wabantu ama utamaduni wao ni kana kwamba tuwasema kana kwamba mwanamke ameolewa, na hatusemi kana kwamba fulani ama Maria na Juma wameoana, hatusemi vile.
Naam. Naam. Naam.
Kwa msingi huo nitasema kana kwamba ile tafsiri ya moja kwa moja kutoka kwa Kiingereza hadi kwa Kiswahili pale kwa kiasi fulani tunapotosha ile maana ya Kiswahili ya kule kuolewa kwa mke na kuoa kwa mume. Hivyo basi naona pale haitaafiki. Ni pale ni kuchanganya kwa kiasi fulani, kwa sababu ile ni lugha geni ambayo tukiileta kwa Kiswahili pia tutakuwa tutachanganya ile lugha yetu ya Kiswahili.
Naam. Na walimu, upo wakati mmoja nilikuwa nikizungumza na Mswahili mmoja kutoka kule Mombasa kuhusu kuolewa na kuoleka. Akaniambia kwamba mwanamke akikubali kuingia katika ndoa na afikie ile hatua ya harusi, yani atulie, aseme kwamba Jasper ndiye mume wangu, labda kifo kitutenganishe, basi tunaweza sema kwamba ameoleka. Na vile vile akikubali kutoka kwao awe chini ya mume na atii amri au maagizo anayopewa na mume pamoja na kushirikiana naye, basi tunaweza sema ameolewa. Na papo hapo vile vile ningependa kujikita katika maandiko matakatifu. Yanasema kwamba mume ndiye kichwa, alafu mke ndiye shingo. Kwamba mume ndiye kichwa alafu mke ni msaidizi. Sasa papo hapo mimi nitaegemea kikitenzi cha kutendewa ambacho ni kuolewa, kwamba niseme mwanamke anaolewa na sio kwamba labda naegemea jinsia fulani. Huo ndio mtazamo wangu. Na namna Mwalimu Jasper ulikuwa umefafanua, kwa mtazamo wangu pia nitakubaliana nawe kwamba kitendo kutokea baadaye ama hatimaye, kwamba labda huyu binti amekuwa mgumu sana, wavulana wamejaribu, ama labda amekuwa kirandaranda, anajaribu hii ndoa, labda kwako leo, kesho kwa Mwalimu Baraza, kesho kwangu. Sasa pakitokea mwanaume mwingine yule ambaye atamshawishi na atulie, basi unaweza sema ameoleka, ule ugumu wa kitendo kutokea. Huo ndio udadavuzi wangu.
Ile hali ya kuolewa ni kwenda kuwa chini ya mtu fulani, ama umekubali kwenda kuishi, mwanamke kwenda kuishi na mwanaume anakuwa chini ya, amechukuliwa na mume fulani.
Naam. Naam.
Na vile mwalimu mwenzangu alivyosema, kuoleka ni ule muda mwishowe aliweza kuoleka.
Naam.
Natumai hapo hivyo ndio kuna utofauti mkubwa.
Naam.
Kuolewa ni kwenda kuwa chini ya ama kubali kuishi na mtu fulani, lakini kuoleka sasa ni tendo lenyewe kutendeka.
Naam. Mtazamaji, unaweza kutuma maoni yako kuhusu mdahalo huu mpevu. Je, Una mtazamo upi? Je, mwanamke huolewa ama huoleka? Sasa walimu, kuna swali jingine hapa. Mtazamaji aliuliza ukanusho wa tunaishi na tunaisha.
Hilo ni swali mboga zaidi.
Tunaimba na tunakula. Hapo utasema hatuimbi wala kula.
Naam.
Lakini katika muktadha huu ambao tunasema
Tunaishi na tunaisha.
tunaishi na tunaisha, ukiangalia hiyo sentensi, nikiangalia mantiki ambayo inajitokeza pale, ukikanusha itakuwa na maana kuwa hatuishi.
Naam. Naam.
Hiyo haileti maana yote kuwa hatuishi na kwa hivyo inakinzana na uhalisia wa maisha, hakuna mantiki yoyote.
Kwamba inakinzana na uhalisia wa maisha. Naam.
Kwa hivyo katika ukanusho hapo nitachelea kukanusha hiyo sentensi.
Kwa hivyo kama italazimika ni kukanusha kimoja na kingine kisalie, lakini vitenzi viwili vinapofuatana tumia lile neno wala.
Naam. Sasa Mwalimu Jasper, wewe ungewaambia nini wanafunzi?
Katika sentensi kama hiyo.
Naam, ukanusho.
Na katika mtihani pia wao hulenga mantiki zaidi.
Naam.
Kwa hivyo sidhani kuwa kuna mtu ambaye anauelewa wa Kiswahili ambaye anaweza akatunga swali kama hilo.
Naam.
Iwapo atalitunga basi atapeana alama za bure katika swali hilo, kwa sababu mantiki haipo kabisa unaposema hatuishi
Naam. Ilhali tunaishi.
na ili hali tunaishi, kuna kule kukinzana na uhalisia au ukweli.
Naam.
Nafikiri wale ambao wanatahini pia huwa wanapigilia mstari baadhi ya vile vitenzi ambavyo wangetaka labda vipate kukanushwa. Hivyo basi iwapo mtahini atatahini sentensi kama ile, huenda atapigia mstari kile ambacho kina mantiki, kile kingine kikasalia kuwa hakijapigwa mstari.
Hata mimi sisemi chochote kwa sababu hii sentensi ina sisemi chochote kwa sababu najua tunaishi na tunaisha, kwa sababu tunapokufa tunaisha.
Haina mantiki yote.
Hii sentensi ina utata. Acha mtazamaji ajaribu. Mtazamaji, unaweza kutuma maoni yako, tuambie, je, ukanusho wa sentensi hii ni upi? Tunaishi na tunaisha. Papo hapo mwelekezi ananiashiria kwamba tuende mapumzikoni tupige tama la maji. Tukirudi tutakuwa tunaendeleza zaidi. Leo hii tunajibu maswali ambayo umekuwa mkiuliza, kwa hivyo zidi kuwasiliana nasi. Tunapiga tama la maji, tukirudi tutakuwa tunazama zaidi. Kwa sasa na kuacha na kitengo cha mshairi.
Asanta, tukiwakilisha gatuzi la Nairobi, ni sisi Wanazayoni kutoka kitongoji cha Mathare, twawaletile godoro katika daraja mosi mosi 30 ha na George Mulama. Twende. Nimejileta jukwani, godoro ni langu jina, metoroka kitandani, nimechoshwa tena sana. Benki si mvunguni, ni benki kuu nanena. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Godoro sina sarafu, sembuse noti jameni. Benki ilo tukufu hutoa pesa pomoni, hubadilisha sarafu, riba yao iko chini. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Mathare ninakopenda, kuna bweni walijenga na uwanja wa kandanda mwaka jana walijenga. Uzalendo waupenda, miradi wanaitunga. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Dada toka mvunguni, mbeni kwara ya kutosha. Mashirika yote duni hivi leo yameisha. Ulaghai wa zamani mashinani mekomesha. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Ni benki ya kileo, ondokeni kitandani, bofya kwenye mtandao, pesa za songa hewani, malipo ni mbio mbio, hata hapa Kasarani. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Godoro umenipasua, ni ya kuficha pesa, panya atakapojua, najua atawatesa.
Acha ushamba sikia, benki ni ya kisasa, benki kuu ni dole, niache mie godoro. Benki ni ya umma, wanadamu shukuruni, yaenea hadi Bama, tena mjivunieni, kongole kwa kazi njema, godoro nina amani. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Ha, godoro ninacheka, wenye wivu meza shoka, 50 imefika na bado munamulika, kitandani nimetoroka, wanakusifu hakika. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Sawa.